Yaani mimi naongea sana na vijana. Yaani utakuta kijana akwambia, hawa wanawake wa siku hizi. Jamani sasa hivi hakuna wana, jamani zama hazijawahi badilika. Ni zile zile. Babu zetu walisema hivyo hivyo, baba zetu wakasema hivyo hivyo. Jawabu linatoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Wapo wanawake wamenyoka kama rura.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Wapo wamama wazuri ambao Yesu kawatengeneza kwa ajili yako. Wapo wadada ambao Yesu kawatengeneza kwa ajili yako.
Amen.
Sasa ni jinsi gani sasa ambavyo wewe unatafuta? Je, unatafuta kwa macho yako? Unatafuta kwa kutumia pesa au nini? Haleluya.
Amen.
Ni kitu pekee Mungu anasema, Biblia inasema fedha na mali zozote zile, magari ni vitu ambavyo mtu anaweza kupata tu kwa kutafuta. Lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana.
Natoka kwa Bwana. Na Bwana.
Haleluya.
Amen.
Wake wema nchi ya ahadi, pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Baba, for sure.
Amen.
One of the reason ambayo mimi niko nchi ya ahadi ni kwa sababu nchi ya ahadi jamani inajua kulea wamama.
Makofi kwa kina mama na mwenyekiti wao.
Haleluya.
Amen.
Yaani mimi nimemfuatilia baba sana. Ni baba ambaye anajua kulea watu wote. Ni baba anayejua kulea ndoa. That's why yani ni jambo la ajabu sana. Utakuta nchi ya ahadi kuna ndoa. Yaani kuna watu, kuna mtu na haleluya, si unaona my friend Mr.
Amen. Amen.
Oreus yuko na mama hapo, Mr. Jordan yuko na mama hapo, man of God. Yaani kila mtu yuko na mke wake. Haleluya. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Yaani ni jambo gumu sana kulikuta maeneo mengine. Ni kwa sababu gani? Nchi ya Ahadi ni kanisa ambalo limetufundisha kuomba na kupokea majibu, na yale majibu sasa yanageuka kuwa baraka kwetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Makofi jamani kwa mwalimu, makofi kwa mwalimu.
Kwa hiyo kwa kijana ambaye uko nchi ya ahadi haujaoa, jawabu la mke liko kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Jamani, for sure nchi ya ahadi, yani unakuta baba ni mchawa wa mke wake. Haleluya. Yaani unakuta hakuna haja ya kuuliza chawa wako ni nani. Namuonyesha huyu hapa. Haleluya. Mimi mke wangu, samahani jamani, I'm sorry baba. Tatu. Mke wangu bwana, tangu nimuoe, kazi zangu mimi napanga muda wa kutoka. Amen. Lakini yeye muda wake umeandikwa tu, anatakiwa wahi. Tangu nimuoe namsindikiza stendi kupanda gari. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni shahidi. Tangu nimuoe namsindikiza stendi kupanda gari. Haleluya. So unaweza kuona jinsi ambavyo mimi nilihitaji nchi ya ahadi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. That spirit is here. Amen, amen, haleluya. Kwa wadada ambao mnawazawaza nini, utapata chawa wako hapa hapa. Haleluya. Hautapata mtu ambaye hadi simu yake kuipata ni tabu sana. Haleluya. Kwa unakuta hadi watu wana, Amen. Kwa kuambatana ni jambo la muhimu sana. Haleluya. Ahadi ni kanisa ambalo linamaanisha maisha. Amen. Ukiwa nchi ya ahadi huwezi kuwa mvivu. Never. Huwezi kuwa mvivu. Kichwa chako hakiwezi kuacha kufikiri. Never. Haleluya. Na hautawaza mambo madogo, utawaza mambo makubwa. Haleluya. Kama ni vision, utaona mavision ya maana makubwa. Nini nini Na yatatokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Nchi ya ahadi hakuna wavivu. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Kwa mojawapo ya kitu ambacho utakipata ukiwa nchi ya ahadi ni kwamba umeitwa kufanya kazi zote. Kufanya utumishi, utatuma mrejesho kwanza kila siku. Number one. So you will read the Bible. Ukisoma Biblia direction imeonekana. Kwa hiyo mtu mvivu lazima aangalie njia yake. Amen. Nchi ya ahadi hakuna wavivu kwa jina la Yesu. Tunasonga mbele kama baba yetu anavyotufundisha kila siku na anavyoonyesha njia kila siku. Kila mtu atafika kwa jina la Yesu. One day I was, sijui nilikuwa naongea na watu hapa, nikasema siku moja unakuta nilikuwa naongea na Mr. Oreus, nafikiri na Mr. Jordan na mtumishi wa Mungu. Sasa siku moja bwana hakutakuwa na swala la michango michango hivi midogo midogo. Ni swala moja tu, Mr. Jordan tukutane sehemu fulani. Mr. Oreus tukutane sehemu fulani. Kuna issue ile ya okay 20 million, 50 million, 15 million. Tumpigie simu mchungaji. Mchungaji, imeisha hiyo. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Kitabu cha Methali kimetufundisha sana na tumebarikiwa sana. Amen.